Chapa kazi, aliyeweza kulitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa sana, anayetoka Tanga. Kumbe hapa ndio kwao. Nani? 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 Ummy Mwalimu, eh? Nimekuja kumwombea kura rasmi kabisa. Ummy namjua vizuri. Kwenye kundi letu lile la mawaziri, ukifanya upembuzi anaingia kwenye orodha ya wanawake wenye uwezo wa kuongoza. Uwezo wa kuongoza. Tunaposema uwezo wa kuongoza, mara yake sio watu wawili tu, kundi kubwa anaweza kulisimamia, akaratibu, akapanga, akasimamia utekelezaji wake, na ukifanya tathmini, excellent. Tanzania hii, hata mataifa ya jirani, ukiuliza corona Tanzania imeisha, alikuwa anasimamia nani? Nani anasimamia? Anatoka wapi? Anatoka wapi? Hivyo leo nikisimama hapa kumwombea kura Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maana bado waziri mpaka rais mwingine apatikane. Ummy huyo. Hivyo mwanatanga, wewe una sababu ya kumnyima kura Ummy? Hivyo Wanatanga sisi tuna sababu ya kumnyima kura mtoto wetu tuliyemzaa wenyewe, tumemsomesha wenyewe, tumemfundisha kazi, mkasema akatumikia taifa, anawatumikia mpaka Wasongea huko, Ruangwa huko, Kigoma huko, ameweza. Alafu Wanatanga wenyewe mliomzaa msimwamini. Naomba kura zenu kwa mwana wenu, mtoto wenu Ummy Mwalimu.
Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, Ummy anatosha bila ubishi. Kuna tofauti kubwa sana ya msichana na mwanamke. Ummy ni mwanamke wa shoka, mpambanaji. Kama anaweza kuongoza wizara kubwa ya afya, anashindwaje kuongoza jimbo la Tanga? Kwa hiyo tumwamini, tuache propaganda za kishamba, tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono dada yetu Ummy, Odo wetu, ili akatuwakilishe katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu hawa wana imani na matumaini makubwa sana kwako. Sura zao zinaonyesha, maneno yao yanaonyesha. Kwa hiyo mimi nina hakika kabisa kwamba utendaji wako na umahiri wako na udari wako utakidhi haja, kiu na matumaini makubwa ambayo watu wa Tanga wameyawekeza kwako.
Jamani, tutampa, tutampa Odo Ummy, tumpeni jamani. Odo Ummy upewe jamani. Odo Ummy afanyeje? Odo Ummy afanyeje?
Tarehe 28 ni kujitokeza kwa wingi, tumpigie Ummy kura. Hapo ndio tutasema tumeshindwa. Mangoma yote haya, fahari zote hizi, tutarudi uwanja huu kusherehekea, vinginevyo tutarudi kwa kilio. Na jamani, mtaniua na pressure. CCM oye!
Odo Ummy kwa kweli namzungumzia kwamba Odo Ummy ni jembe, na tumeona manufaa ya Odo Ummy katika mji wetu wa Tanga, na mpaka sasa jinsi tunavyomkubali tunaweza tukampitisha katika jiji letu la Tanga.
Okay. Unamwambia nini Odo Ummy? Nadhani kwa dakika hii anakuangalia. Unamwambia nini Odo Ummy?
Odo Ummy atukumbuke wa mama, haswa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo katika mji wa Tanga. Asitutupe na sisi hatutamtupa.
Sasa hivi kila unapofika hospitali zetu za mkoa wa Tanga utafurahi. Ukifika Ngamiani pale utafurahi, majengo mazuri, huduma nzuri, alafu ni mtu ambaye sisi tumemkubali. Yaani hata kabla hajatia nia ya kugombea ubunge, lakini sisi tumemkubali. Hasa mimi binafsi nimemkubali. Na ndio maana niko hapa, napigwa na jua, lakini nia yangu namsapoti Ummy Mwalimu.
Unamwambiaje Odo Ummy?
Odo Ummy namwambia akaze buti na tuna imani naye, na atakapochaguliwa tunaomba sana aangalie sana mji wetu wa Tanga, mambo mengi sana ambayo yanahitajika ambayo ameanza kuyafanya. Mataa barabarani aongeze, masoko, Na huduma nyingi za kijamii, mabarabara, tunamtegemea kwa mengi sana.
Hususani na babangu akateseka sana kwenye mambo ya vyeti vya matibabu ya uzee, lakini nashukuru Ummy Mwalimu kalipigia videte, kalikalea nalo mpaka sasa hivi babangu anatibiwa bure. Kwa hiyo hapo namuunga mkono sasa Ummy Mwalimu.